Sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya Tembele la Uani. Kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Higno alikuwa safarini tu na mawazo yake mengi anaelekea mjini. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu nambari zake ni 0717 924 403. Huu ni msimu wa pili wa Tembele la Uani. Usipoipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuipata katika application ya SMX app ambayo hii unaweza kuipakua katika Play Store. Unaandika tu SMX app alafu una download kwa kutumia simu yako smartphone Android. Unasikiliza simulizi nyingi ambazo tunaziweka huko. Hili ni Tembele la Uani msimu wa pili na hii ni sehemu ya 14. Nyumbani kwa kina Suraya kulikuwa kumechangamka sana. Redio kubwa ya nyumba ile ilikuwa inasikika kwa sauti kubwa. Ilikuwa inaliza nyimbo za kaswida mbalimbali za Kiarabu na Kiswahili vile vile, sambamba na harufu nzuri ya vyakula vya aina mbalimbali vya asili ya Kiarabu, bila kusahau harufu nzuri iliyokuwa inaongoza kunukia zaidi. Ilikuwa ni harufu ya pilau pamoja na biriani. Ilikuwa inasaidiwa na harufu nzuri ya kutoa mate mdomoni ya nyama za kuchoma ambazo hizi zilikuwa ni kuku, mbuzi pamoja na ng'ombe. Walionekana wafanyakazi wakiwa wanahangaika huko na kule kuandaa vyakula vile ambavyo vilikuwa mahususi kwa ajili ya wageni. Ukiachilia mbali wafanyakazi wa pale ndani, pia kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wamealikwa kuja kushiriki chakula kile cha mchana, japo hawakuwa wengi kama vile ilivyokuwa siku ile ya barua. Suraya pamoja na Leila walikuwa chumbani kwa Suraya tu wanaendelea kufanyiana mapambo mbalimbali, japo ilikuwa ni kwa masharti mbalimbali ya kutokuona baadhi ya sehemu za mwili wa Suraya. Leila aliendelea tu kufanya kazi hiyo huku akiendelea tu kupanga mipango ya mtego wa usiku. Lakini Leila, huoni kama ni hatari kukaa tunasubiria kama wezi watakuja kusudi tutoe taarifa polisi? Wakitukaba je, tutafanyaje? Aliuliza vile Suraya wakiwa tayari wameshachunguza funguo ipi iliyokuwa imechukuliwa na kubaini kwamba funguo ya mlango wa nyuma ndio iliyokuwa imechukuliwa. Sisi tutajibanza kwenye gari tu upande wa kwenye maduka kule, tukiwaona wanakuja tu tunapiga simu polisi. Alafu inabidi tumwambie Higno kwamba tunaye pamoja huo muda. Alizungumza vile Leila mtoaji wa mpango ule, na kupua zao zilikuwa zinanusa harufu nzuri ya vyakula ambavyo hivi vilikuwa vinaendelea tu kuandaliwa huko nje. Maana tayari mbuzi alikuwa ameshachinjwa pamoja na kuku kadhaa, lakini pia zilikuwa zimeshanunuliwa kilo kadhaa za nyama ya ng'ombe. Kusikia kwamba Leila alikuwa anazungumzia kuhusu Higno naye awepo katika eneo la tukio, hapo Suraya akatabasamu kidogo. Hapo sawa sasa. Kuja kwanza tuzungumzie naye, akikubali ndo tutafute namba ya polisi ambayo tutaitumia kuwapigia baadaye, alishauri vile Suraya. Namba ya polisi ipo tayari. Sasa Higno je, akikataa tutafanyaje? Aliuliza vile Leila. Msidhani kama naweza kukataa, lakini akikataa basi nitamweleza baba tu kusudi ajue la kufanya, alizungumza vile Suraya ambaye alikuwa mbele ya kioo akiwa anaendelea tu kufungwa nywele zake na alikuwa anavalishwa mikufu ya dhahabu katika mwili wake. Lakini cha msingi ni kwamba kama tukiwaona wezi wanakuja hapa nyumbani kwenu hapa, basi ni moja kwa moja tayari bwana mpango mbaya na familia yenu, alizungumza vile Leila kwa msisitizo kweli kweli. Unadhani kama alisema kwamba waniue kabisa, unadhani ni mtu mzuri huyo? Aliuliza vile Suraya kwa sauti ya hasira. Lakini ana roho ngumu jamani. Sijui ni nini anafanya hivi. Hata sijui ni kwa nini anafanya hivi. Wakati babako amejitahidi sana kumfanyia kila kitu. Sema na ujinga wake tu ndio unaomponza, alizungumza vile Leila ambaye licha maongezi, lakini alikuwa makini sana kuendelea kumweka sawa Suraya kusudi apendeze zaidi. Wawili hawa waliendelea tu kuzungumza hili na lile, huku Leila alikuwa anaendelea kumlemba Suraya kweli kweli, kiasi kwamba hata babake angepishana naye muda ule pale sokoni, nadhani asingemtambua kwamba alikuwa ni binti yake kwa jinsi alivyokuwa amependeza. Ila kwa jinsi ulivyopendeza leo Suraya, sidhani kama Higno atakutambua kirahisi, alizungumza vile Leila, japo ulikuwa na utani, lakini ni kama alikuwa amezungumza ukweli hivi. Maana msichana huyu alikuwa amezidi kuwa mzuri wa sura na mapambo aliyokuwa ameyajaza katika mwili wake sambamba na gauni lake refu zuri. Ungesema kwamba lilikuwa ni gauni la send-off ya Kihindi au Kiarabu. Anisahau wakati mimi ni mchumba wake jamani, alizungumza pale Suraya huku akiwa anajichekesha mwenyewe, na alikuwa anajiangalia kwenye kioo kikubwa mbele yake kuona namna gani alivyokuwa amependeza. Lakini vipi da Suraya, na jana mlifanya tena?
Aliuliza vile Leila kiuchokozi na kumfanya Soraya acheke kicheko laini ambacho hiki kilikuwa kimeambatana na aibu nyingi sana ndani yake. Dalaila bwana, kwa nini unauliza maswali kama hayo? Unadhani mtu ameshasimamisha hivi alafu naacha kumpa kweli? Aliuliza vile Soraya huku akiwa anaendelea tu kucheka cheka mwenyewe. Leila naye akacheka vile vile. Lakini si umeona haijauma tena leo? Aliuliza vile Leila huku akiwa anaendelea tu kucheka cheka. Wala haijauma kabisa leo. Nimejisikia raha tu. Hata asubuhi tulifanya tena, tulitumia mbinu ya juisi wala sikusikia kabisa kunauma. Alizungumza vile Soraya ambaye alionekana sasa alikuwa ameanza kupendezwa na Dudu. Na leo vipi, utaenda tena? Aliuliza vile Leila, na Soraya akaitikia kwa kichwa huku akiwa anacheka cheka tu. Nisipoenda nahisi atatafuta mwanamke mwingine. Alizungumza vile Soraya, na hapo wote walicheka kwa pamoja, lakini kilikuwa ni kicheko cha chini chini hivi. Saa 8:30 za mchana ndio muda ambao familia ya mzee Frank, yani baba, mama na mtoto, walianza safari ya kuelekea mjini kule ambako walikuwa wamealikwa. Walikuwa wamejigawa katika mafungu mawili. Mama na baba walitumia usafiri wa baiskeli, na kwa mtoto wao ambaye ndio Higno mwenyewe alitumia usafiri wa jumuiya, yani daladala, wakipanga kukutana katikati ya mji, yani eneo la soko kuu, ambapo ni umbali wa mita chache kufika pale kwa Mwarabu Mahamudi. Na walipokuwa nakaribia kukiacha kijiji ndipo walipokutana na gari la halmashauri lilikuwa linakuja pale kijijini, na lilipowaona tu likasimama. Wao hawakuwa na budi kusimama pia, na walipotazama vizuri ndani yake wakamwona yule mama nesi aliyekuwa amekabidhiwa jukumu la kumhudumia mzee Komba kule hospitali. Dada, mgonjwa wetu ndo tunampeleka hivi hapo zahanati, atakuwepo pale mpaka atakapoonekana anaweza kwenda nyumbani, alizungumza pale yule mama nesi akiwa anaonyesha furaha ya kufanikiwa lengo lao. Afadhali jamani, maana hapa itasaidia sana kumuona kila mara. Hata mama Hilda nadhani ndo atakuwa anapata nafasi nzuri ya kumhudumia na kisha yeye kupumzika, na kumgonjwa atakuwa anapata chakula kwa wakati kabisa, alizungumza vile mama Higino akiwa anaonyesha furaha ya matumaini. Na hapo wakati ule walikuwa wanazunguka upande wa nyuma wa gari kumtazama mgonjwa ambaye sio siri. Mpaka dakika hiyo tayari macho yalikuwa ameshalowesha mashavu yake yote kabisa. Habari yako bwana Komba, unajisikiaje kwa sasa? Aliuliza vile mzee Frank ambaye moyo wa imani na huruma ulimshika kweli kweli mara baada ya kumwona mzee Komba akiwa anatokwa na machozi. Kwanza mzee Komba alitazama pembeni, alikuwa anashindwa kabisa kumtazama mzee Frank usoni kutokana na maovu mengi aliyowahi kumfanyia. Naendelea vizuri. Naomba ukitoka huko kwenye matembezi yako uje unione pale zahanati. Kuna jambo nahitaji tuzungumze mzee Frank. Aliongea vile mzee Komba kwa sauti fulani ya kuhuzunisha sana, akiwa anashindwa hata kumalizia sentensi yake. Hiyo yote ni kutokana na sauti kumezwa na kilio ambacho alikuwa analia muda ule. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimuumiza sana kila mmoja na kumchoma katika moyo wake. Usio na wasiwasi kabisa mzee Komba. Hata kama nikirudi usiku nitakuja kukuona hospitali na tena nitakuwa nakuja kukuona mara kwa mara, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anajitabasamulisha mwenyewe kwa kujikaza kutoa sauti ya huzuni. Na mara baada ya kusalimiana waliagana tu na safari zikaendelea. Wakati dereva alikuwa anakaja mafuta kuelekea upande wa shuleni, huku mzee Frank pamoja na mke wake walikuwa wanapanda baiskeli kuanza safari ya kuelekea mjini bila wasiwasi wowote. Na walikuwa hawana wasiwasi wowote kwa sababu tayari zawadi zingetoka shambani kwa kijana wao. Muda mchache baadaye mzee Frank na mke wake walikutana na Higino karibu na soko kuu la Songea. Walifunga mizigo yao kwenye baiskeli ile ambayo walikuwa nayo babake pamoja na mamake na Higino, na safari ya kuelekea nyumbani kwa Mahmud ilianza. Na huku shauku ya kujua walichokuwa wameitiwa ilikuwa inazidi kutanda katika mioyo yao. Kila mmoja alikuwa anamkagua mwenzake jinsi alivyokuwa amevaa na kurekebishana pale ambapo alikuwa anaona kwamba kuna makosa kidogo ya uvaaji kwa mwenzie. Na kabla hawajafika mbali, waliliona gari la bwana Mahmud lilikuwa linakatiza na kuingia kwenye geti la nyumba yake, ambalo kila walivyokuwa wanalisogelea geti hilo walikuwa wanaanza kusikia mililimbo ya sauti za muziki aina ya kaswida. Wakati wakiwa wamebakiza mita kama 100 hivi, ndipo sasa Higino alipoweza kumwona Taaribu akiingia kwenye ile geti la nyumba ya mzee Mahmud. Hapo ndipo Higino alipokumbuka kwamba mtu huyu ambaye alijitengenezea uadui dhidi yake ni mwenyeji wao kwa siku ya leo, lakini akajipatia moyo kwamba kwa kuwa hakuwahi kumtendea uovu zaidi ya yeye Taaribu kumtendea uovu, basi yeye atakuwa salama tu. Kwa hivyo hakuwaeleza lolote wazazi wake. Walikuwa wanaendelea tu kulisogelea geti la nyumba ile ambayo kila hatua waliokuwa wanaipiga walikuwa wanagundua kwamba mle ndani kulikuwa na shamla shamla ambazo zilikuwa zinaendelea, sambamba na vyakula vingi vya sikukuu ambavyo hata mimi navijua ni vyakula gani. Kumbe kuna sikukuu huku, ndio maana ametualika eh? Ni vyema hata tulipobeba jamanda, alizungumza pale mama Higino na wakamuunga mkono.
Kwa hivyo ikawa lazima kufuata utaratibu wa kufungua mzigo kwenye ile baisikeli. Waliikusanya kwa pamoja na kisha Mama Higino aliibeba kwa ajili ya kwenda kupokelewa na mama mwenye nyumba hii. Mama Soraya alikuwa amekaa sebuleni akiwatazama tu wapambaji waliokuwa wanaendelea tu na upambaji. Upambaji ambao ulipelekea hisia za Mama Soraya kuanza jambo la ajabu sana. Ilipaswa leo iwe siku ya furaha sana, lakini inakuwa ni siku ya mtego kwa watu leo. Alikuwa anawaza vile Mama Soraya. Ni kwa nini watu hao wanakosa uaminifu na kuiandama familia yangu mimi? Alikuwa anajiuliza vile kimoyomoyo Mama Soraya, huku akiwa anamkumbuka yule kijana mpole, yani Higino, jinsi alivyomuona mara ya mwisho kule kwenye miembe ya wakoloni. Alikuwa ameshika panga na mtu amelala pembeni yake, ikionyesha kwamba alikuwa ametoka kumpatia kipigo kitakatifu. Inawezekana akawa na jambazi kweli, kama alivyosema Taaribu. Alikuwa anawaza vile Mama Soraya ambaye kiukweli ni kama alikuwa ameshikwa na unyonge wa ghafla hivi. Sijui hata mwanangu ana bahati mbaya gani. Yaani kukaa kote na kujitunza miaka yote, alafu sasa napata mwanaume ambaye ana mashaka kibao. Alikuwa anawaza vile Mama Soraya, na wakati ule ule akamwona mume wake akiwa anaingia ndani akiwa na Jamari. Vipi Soraya, ameshajiandaa? Naona mida inasogea, aliuliza vile Bwana Mahmudi mara baada ya kusalimia. Yuko ndani anajiandaa. Kutoka amerudi hapa mida ile hajatoka humo ndani humo, alizungumza vile Mama Soraya akiwa anajaribu kujichangamsha, lakini bado mzee Mahmudi aligundua kwamba mke wake alikuwa tofauti muda ule. Wakati ule ule pia Taaribu ambaye kiukweli aliliona gari la mjomba wake lilikuwa linaelekea nyumbani, alikuwa ameshangaa vibaya sana, maana hakutegemea kabisa mjomba kurudi mapema kama vile. Alivizia gari ilipita na kisha yeye akafuata kwa tahadhari na kuingia ndani. Alikuwa na kijifuko chake cha bangi kama kawaida. Alichokiona mle ndani kilimshangaza sana Taaribu, maana ni kama kulikuwa na kasherehe fulani hivi. Kuna kitu gani humo ndani? Mbona hivi? Alikuwa anajiuliza vile Taaribu akiwa getini pamoja na mlinzi. Nasikia tu kuna ugeni unakuja, ni mchumba wa Soraya. Amealikwa chakula cha mchana hapa leo. Jibu la babu mlinzi lilimshtua sana Taaribu, maana mwanaume ambaye ametajwa sana alikuwa ni Higino. Sasa je, ni Higino ambaye alikuwa ameshapewa uhalali wa kuwa mchumba wa Soraya? Taaribu hakujua kabisa kwamba Higino mwenyewe kumbe alikuwa mita chache tu kutoka pale nyumbani kwao, na kwa peke yake. Alikuwa ni wale mzee ambaye alimtishia siku ile na usiku wake akaenda kuchoma duka lake moto. Acha uongo we babu, we nani kakuambia? Aliuliza vile Taaribu kwa sauti ya mshangao, na kabla hajajibiwa kama unasubiri akiwa anakuja mbio mbio mpaka pale kwa babu. Babu akija wageni basi wazuie hapo ipo nje na kisha utuambie tuwaite baba pamoja na mama waje kuwapokea. Alizungumza pale Subira na kuondoka zake akimwacha Taaribu ameshikwa na butwaa tu. Huyu anko naye ni boya kweli yani. Yale maneno yote yale ambayo nimewaambia bado tu anakubali hawa wanga waje hapa nyumbani. Da. Yaani hapa hapa ni fai hata kidogo hapa. Wacha nikajichimbie tu ndani nisubiri muda wa msosi basi. Alizungumza pale Taaribu, na kabla hajaondoka mara akasikia geti lilikuwa linagongwa. Kwa hivyo alitembea haraka sana kuelekea kwenye nyumba yake akimwacha mlinzi akiwa anafungua geti. Alafu huyu msenge ameamua kunilipizia kutembea na binamu yangu huyo, kwa sababu nilimpula yule malaya wake mchafu yule. Sasa nasema takiona cha mtema kuni. Alikuwa anawaza pale Taaribu ambaye hakufika mbali, akaamua simame kusudi kuwashuhudia waliokuwa wanagonga geti walikuwa ni akina nani. Geti lilifunguliwa na mlinzi mara baada ya kuwaona waliokuwa wanagonga akashusha pumzi. Nyinyi mnataka kitu gani kwenye majumba ya watu na mizigo yenu? Aliuliza pale mlinzi akiwa anajitahidi kutoa sauti ya vitisho. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anaamini wanafamilia hawa hawakustahili kabisa kuingia pale katika nyumba ile. Ukichukulia hata uvaaji wao ulikuwa ni tofauti kabisa na wale wenyeji wa mle ndani. Yaani kule ndani walikuwa wanavaa magauni marefu pamoja na shungi kwa kina mama, japo wanaume sio tofauti sana. Wakati mama Higino alikuwa ametupia gauni lake la kitenge na kilemba cha Kikongo tu. Wote watatu walitazamana kwa mshangao sana, huku mzee Frank alikuwa anatathmini mzee mwenzake ambaye alikuwa amepewa dhamana ya ulinzi wa nyumba ile kubwa ya kifahari yenye mali nyingi sana. Samahani sana mzee mwenzangu. Kwanza huwa tunaanza kwanza na salamu na kisha tunaulizana nia na dhumuni ni nini. Alizungumza vile mzee Frank kwa sauti ya upole iliyojaa busara, na huku mke wake pamoja na mtoto wao Higino walikuwa wanatazama tu wigo wa nyumba ile ambako sasa waliweza kuona watu kadhaa. Wengine walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanaendelea tu na pilika pilika zao za upishi na kazi nyingine kadha wa kadha. Salamu za nini bwana, wakati nyinyi wenyewe mmeshindwa kabisa kujielewa? Hebu jiangalieni kwanza, halafu fananisheni na watu waliokuwepo ndani, kisha mjiulize nyinyi mmekuja hapa kama nani? Alizungumza vile wale mlinzi kwa sauti ambayo ilizidiwa na umri wake, yani alikuwa anazungumza kama kijana muhuni hivi.
Watu watatu walijitazama nguo zao na kila mmoja akamtazama mwenzake na kujiona kwamba walikuwa sawa kabisa. Na kisha walimtazama yule mzee aliyekuwa amevalia sare za askari wa jeshi la akiba. Yaani alikuwa ni mgambo mwenye kushikilia lungu kubwa katika mkono wake. Samahani bwana mgambo, sisi ni wageni, alizungumza vile mama Higino alikuwa anataka kumweleza babu juu ya ujio wao, lakini babu akamdaka juu kwa juu pale pale. Mama umeanza dharau. Nani mgambo sasa? Aliuliza vile babu kwa hasira kali kweli kweli, akionekana kwamba alikuwa ameona kama vile alikuwa amedharauliwa hivyo kwa kuitwa mgambo. Mpaka hapo mzee Frank pamoja na mke wake pamoja na kijana wao Higino wakaona kwamba mzee huyu hakuwa na dalili ya kuwaelewa, na pia walikuwa wameshaanza kukereka na maneno ya mlinzi ule. Hapo ni busara tu ndizo zilizotumika kuweza kuwafanya mpaka sasa wako pale mlangoni. Vinginevyo wangekuwa wameshaondoka zao tayari. Samahani kwa hilo mwanajeshi, tunaomba tujieleze sisi na kina nani na shida yetu ni nini pia, alizungumza vile mzee Frank kwa sauti ya busara na ya kulazimisha hivi, maana hata yeye pia hakupendezwa kabisa na dharau za mlinzi huyu. Hakuna cha kujieleza hapa bwana, humu ndani leo haingii mtu ovyo ovyo tu. Kuna ugeni maalum unatarajiwa kuingia humu, na tena mtoke haraka kabisa, maana karibu magari ya wageni yanaanza kuingia, alizungumza vile mlinzi huku akiwa anaanza kufunga geti akiwa anawafungia kina Higino kwa nje. Jamani, inawezekana kweli leo kuna watu maalum wanakuja hapa eh? Ndio maana kama kuna sherehe sherehe hivi, alizungumza vile mama Higino akiwa amesimama nje ya geti hili la nyumba ya bwana Mahmudi. Hapana mama Higino, basi asingeniambia kwamba leo tuje, alizungumza vile mzee Frank ambaye tayari hasira zilikuwa zimemkaba. Haukumsikiliza vizuri, pengine hakukuambia kwamba uje leo, alizungumza vile Higino ambaye hakuonyesha dalili zozote za kukasirika. Jamani, kwani kesho ndo lini? Aliuliza vile mzee Frank ambaye alichoshwa na maswali ya familia yake ambayo pia ilikuwa inazidi kumpandisha hasira zaidi. Kama alikwambia kesho basi ndo kesho. Twendeni nyumbani alafu kesho mtakuja wenyewe, alizungumza vile mama Higino ambaye alionekana kutokupendezwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale getini. Safari hii mzee Frank na Higino wakacheka kidogo. Sio kesho ya leo, ni kesho ya jana, na kesho ya jana ni leo. Hivyo mnashindwa kuelewa nyie? Aliuliza vile mzee Frank ambaye hakuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa ametokea mambo kama yale pale getini. Huwa nimekumbuka kwamba mzungu ametuletea kilonga mali, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anajipapasa mfukoni na kutoa simu yake, na kisha alipiga simu ile kwa Soraya. Simu haikuita sana, ilipokelewa. Assalamu alaikum. Sauti tulivu na nyororo iliyojaa nidhamu na heshima ilipenya katika masikio mwa mzee Frank kiasi cha kumfanya mzee huyu atoe kwanza simu sikioni mwake na kutazama kwanza kama vile alikuwa ametumia simu ambayo sio ya kwake. Alipohakikisha kwamba ilikuwa ni simu yake, aliweka tena sikioni. Wa alaikum salam. Samahani, mimi ni mzee Frank, nimeshakuja kama ulivyoniambia, tuko hapa nje, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anajitambulisha akiwa anadhania kwamba pengine Soraya hakuwa amemtambua kwamba alikuwa ni nani, ndio maana alikuwa amezungumza kwa heshima kubwa na unyenyekevu kama ule. Kwa hivyo mko nje ama ndani? Aliuliza pale Soraya kwa sauti ya unyenyekevu, lakini ilikuwa imejawa na furaha hivi. Tuko nje ya gate kabisa huku. Naona mlinzi ameshindwa kabisa kutuelewa, sijui hukumweleza kama tutakuja, alizungumza vile mzee Frank ambaye sasa hasira zilikuwa zimeshaanza kumpungua. Sawa, basi nyie subirini hapo hapo, wanakuja kuwapokea, alizungumza vile Soraya na kukata simu. Hapo mzee Frank akawageukia kina Higino huku akiwa anatabasamu. Haya sasa, hiyo kesho imeshafika, tunakuja kupokelewa, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anamsimanga kimafumbo mke wake ambaye hapo mwanzo alikuwa ametoa neno la kashfa kwake kwamba kesho bado haijafika. Tukirudi kule Luhila ambako mara baada ya nesi kumkabidhi mgonjwa ni mzee Komba kwa nesi wa zahanati ya Luhila, yeye aliondoka zake na kumwachia kazi nesi yule ambaye hata asubuhi alienda kwa mzee Komba kuijulisha familia yake kwamba mgonjwa wao alikuwa ameshaletwa pale zahanati. Walikubaliana kwamba waje pale mida ya saa 6 za mchana, lakini sasa alikuwa ameshapita lisaa zima kutoka mgonjwa afika pale zahanati, na zilikuwa zimepita dakika nyingi sana kutoka imetimia saa 6. Kwa hivyo yule nesi akaamua kwenda tena kuwajulisha ili waweze kupeleka chakula kwa mgonjwa. Dakika 10 baadaye nesi alikuwa ameshafika nyumbani kwa mzee Komba, ambapo safari alimkuta Hilda peke yake. Tayari mama yake alikuwa amepotelea mtaani kutoka ameenda kupeleka ujumbe Kongo Nyani ili apelekewe wifi yake, yani dada yake wa Komba. Na wakati anarudi nyumbani ndipo alipokutana na Njogopa anatoka kugema ulanzi. Kwa hivyo alishauriana ukatafuta sehemu wakae kusudi wanywe ulanzi vizuri. Ni kweli walitafuta sehemu nzuri na kisha kukaa kwenye kichaka fulani na kuanza kunywa ulanzi wao taratibu. Mama Hilda japo hakuwa na uwezo wa kutaka kupewa dudu kama malipo ya ulanzi, Lakini mpaka muda huo hakuwa anajua kabisa kwamba mzee Njogopa ambaye ni rafiki mkubwa wa Komba, ambaye alikuwa na mke na watoto wanne, na alikuwa anajua fika kwamba rafiki yake huyu alikuwa anaumwa. Moyoni mwake alikuwa ameshapanga kuonja kitumbua cha mke wa rafiki yake, na tena pale pale porini walipokuwa na kunywa ule ulanzi. Nesi akiwa nyumbani kwa mzee Komba na Hilda, alimueleza Hilda lengo la kuja kwake pale nyumbani, likiwa na kuwajulisha kwamba walikuwa wanahitaji kupeleka chakula kwa mgonjwa, maana tayari mgonjwa alikuwa ameshafikishwa pale zahanati. Basi mimi naandaa chakula alafu nakuja sasa hivi, alizungumza pale Hilda, ambaye katika moyo wake alikuwa anajua fika kabisa kwamba hakuwa na chochote cha kupika pale nyumbani. Nyumba ilikuwa imejaa harufu ya njaa tu. Sawa basi msichelewe, maana mgonjwa anatakiwa ale kusudi anywe dawa, alisisitiza vile nesi kabla hajaondoka na kumwacha Hilda akiwa anamsindikiza kwa macho mpaka alipotoweka tu. Sasa mimi chakula nitakitoa wapi jamani? Mngojeni dada yake aje ampikie basi, alizungumza pale Hilda akiwa anamaliza na msonyo mkali, na kwa alikuwa anaingia ndani kwenda kujiandaa kuelekea kwenye ulanzi ambao alikuwa ameumisi kwa siku hizi mbili tatu ambazo alikuwa anauguza kitumbua chake. Mida hii ndio mida ambayo kijana Idi Mahadhi Salum alikuwa amechukua gari la babake na kuelekea mtaani. Safari yake alikuwa amepanga kuhitimisha Mtini Pabu, ambayo hii ilikuwa mtaa wa pili kutoka kwake na Soraya, sehemu ambayo kwa kijana ama mpenda starehe na totozi lazima angependa kwenda katika sehemu kama hii. Idi alikuwa na 40,000 yake mfukoni. Alikuwa anaendesha gari taratibu akiwa anakatiza mitaa ya Songea mjini kuelekea katikati ya mji, na huko kichwani mwake alikuwa anawaza namna gani atapata pesa na kuondoka kabisa hata mjini kabla mamoja hajasanukia kwamba yeye pamoja na baba yake ndio waliosambaza zile SMS za kashfa dhidi yake, kwa maana kwamba Idi alikuwa anataka atoroke na kumwachia baba yake msala. Sasa basi, wakati Idi anakatiza eneo lake na Soraya ili akapita barabara ya nyuma ili akaingia na kulificha gari upande wa uwani wa Mtini Pabu, mara kaanza kusikia sauti kubwa za kaswida kutoka kwenye nyumba ya mzee Mahmudi ambaye sasa alikuwa anamuogopa sana kama ukoma, na alikuwa anasikia sambamba na harufu nzuri za vyakula. Wananikumbusha sana ile Jumapili ile. Sijui leo kutakuwa na kitu gani tena. Ama ndio huyo mchumba wake wa Soraya analeta barua nini? Alikuwa anawaza vile Idi kwa machungu makubwa sana, kwa alikuwa anakatiza kwenye eneo la nyumba ile kubwa ambayo ilikuwa imezungukwa na ukuta mkubwa sana. Na wakati anakaribia usawa wa geti, Idi akaona watu watatu, yani mama mmoja mtu mzima pamoja na wanaume wawili, mmoja akiwa ni kijana na mwingine alikuwa ni mtu mzima, ambaye huyo alimkumbuka vizuri kwamba ni yule mwanaume ambaye alimsababisha ajali ya gari siku ile, na kisha akasaidiwa na Soraya ambaye sasa alimwona akiwa anazungumza na simu. Ni wakati ule mzee Frenki alikuwa anazungumza na Soraya. Idi alipunguza mwendo na kufanikiwa kuyanasa maongezi yale ambayo aliona kwamba hayakuwa na msingi kwake, lakini mara baada ya kufika mbele kidogo akaona kwamba ajivute na kufuatilia vizuri kulikuwa na jambo gani pale kwa Mahmudi. Kwa hivyo alitafuta sehemu nzuri na kisha kuegesha gari yake, akalizima na kisha kushuka kwenye gari akatafuta gurusali moja jirani, akanunua pombe kali ambayo kipindi kile ilikuwa inauzwa 900 chupa ndogo. Hii ilikuwa imebatizwa jina kwamba ilikuwa inaitwa kisichana ama kimoro kutokana na udogo wake, na kisha akarudi kwenye gari lake na kuanza kuinywa, na huko macho pamoja na masikio yake alikuwa anaelekeza kwenye geti la nyumba ya bwana Mahmudi. Mahmudi mara baada ya kumkaribisha Jamari akamwomba mke wake waingie chumbani kidogo, ambako alimuuliza kisa cha kunyongea ghafla kiasi kile. Sio siri kabisa baba Soraya, yaani natamani hata nikwambie tu gairi ile jambo kabisa. Yaani sijui ni kwa nini moyo wangu umesinyaa ghafla tu. Naona kama siku ya leo sio nzuri kabisa. Alizungumza vile mama Soraya ambaye sijui kama alikuwa anakijua kile ambacho alikuwa anazungumza ama alikuwa akijui. Wasiwasi wako tu mke wangu. Nimekuja na Jamari hapa kusudi aweze kuwatambua hawa wageni. Tunajua ni mjanja mjanja sana eh? Kwa hivyo kama ni wezi na matapeli kama Taaribu alivyosema, basi atawatambua na kisha atatuambia. Alizungumza vile Mahmudi, na hapa kidogo mama Soraya akatuliza nafsi yake, na walitoka nje na kuendelea tu na shughuli zao. Mzee Mahmudi akiwa sebuleni na watu wawili watatu wa kiume wakiwa wanapata vinywaji na vitafuno kama vile kababu na vireja, na kwa alikuwa anaendelea tu na maongezi hapa na pale. Mara akamwona Leila akiwa anakatiza kutoka chumbani kwa Soraya na kuelekea upande wa mlango wa nyuma, ambako huko kulikuwa na kina mama walikuwa wanaendelea tu na kazi zao. Mahmudi akaendelea tu na maongezi na wale wenzake. Sijamuona kabisa Taaribu leo, au naye anaendelea na maandalizi ya kumpokea shemeji yake? Aliuliza vile Jamari, na hapo Mahmudi akawatazama wale wageni wengine akawaona wapo makini sana kusikiliza jibu. So nakumbuka ile kazi ambayo nilikwambia nimemtuma ile, nadhani atakuwa ameelekea huko, alijibu vile Mahmudi bila kufafanua. Lakini bosi, ni muhimu sana awepo hapa kusudi tuweze kuunganisha matukio, alizungumza vile Jamari ambaye anamfahamu vyema kabisa Taaribu.
Na kwa maneno haya ya Jamari, ni kama vile mzee Mahmud alihisi kwamba Jamari alikuwa anatia mashaka kwa Taaribu. Huyo wala usio na wasiwasi naye kabisa, maana ndiye chanzo cha habari. Yaani ndo ametupatia habari hizi njema kwamba hawa watu sio wazuri. Alizungumza vile Mahmud akimtoa wasiwasi kabisa Jamari. Hata kama bosi, lakini siku zote jua kwamba ili nyeusi iwe safi, basi lazima nyeupe itiwe tope. Alizungumza vile Jamari huku akiwa anajishikisha ili kujifanya kama alikuwa anazungumza utani hivi. Hapo Mahmud akatuliza kichwa kidogo na kuyatafakari maneno ya Jamari, lakini kabla hajayapatia jibu sahihi, mara akatokea mamake na Soraya. Baba Soraya, tayari wageni wameshafika, ndo tunaenda kuwapokea getini hapo. Nisubirini hapa hapa, tutawaletea wageni wenu. Alizungumza vile mama Soraya akiwa anamaanisha kwamba wageni wa kiume watawaletea kule ndani na wageni wa kike watakuwa naye wao wenyewe akina mama. Sawa basi, cha msingi wasisitize tu wahudumu wachangamke kuhudumia huko ndani, alisisitiza vile mzee Mahmudi. Mara baada ya hapo mama Soraya alitoka na kuelekea kule nje akiwa anaongozana na wakina mama kadhaa kuelekea getini. Walikuwa naimba nyimbo za shangwe huku mlinzi alikuwa anawatazama tu kwa mshangao. Maana yeye mlinzi hakuwa ameona dalili za wageni wote ambao yeye alikuwa anawazia kichwani mwake, na huku akina Higino na wazazi wake walikuwa nje ya geti wakiwa wanasubiri kama Soraya alivyokuwa amewaambia wasubiri. Mara wakaanza kusikia kelele za shangwe zinakuja upande wa getini, na mara baada ya shangwe zile kufika getini upande wa ndani, mzee Frenki pamoja na familia yake licha kuendelea kusikiliza zile kelele za shangwe, lakini pia walisikia sauti za ukali za mwanamke mtu mzima akiwa anamkemea mlinzi. We babu, sasa unaniuzi wewe. Safarini nitakuchoka kabisa. Unawezaje kuwazuia wageni wetu wasiingie humo ndani? Sasa ikiisha hii shughuli utaipata dawa yako. Alimaliza kuzungumza vile huyo mwanamke ambaye alimtambua kwamba alikuwa ni mama mwenye nyumba, na kisha geti kubwa lilifunguliwa. Mzee Frenki pamoja na familia yake walishangaa kuona kundi kubwa la kina mama lilikuwa linatoka na lilikuwa linaimba kwa shangwe kweli kweli na kwenda kuwapokea jamanda lililokuwa limebebwa na mamake na Higino. Mpokeaji alikuwa ni mama mmoja ambaye licha ya umama wake lakini bado alikuwa anapendeza, yani alikuwa ni wa moto kweli kweli. Kwa mzee Frank na mke wake, kila waliyemuona alikuwa ni mgeni kabisa kwao, na hata wale mama waliompokea jamanda pia alikuwa ni mgeni kabisa kwao, japo alitambua kwamba alikuwa ni mama mwenye nyumba kwa sababu ya utamaduni wa kupokelewa na mwenyeji, tofauti na Higino ambaye sasa alikuwa anahisi kwamba alishawahi kuiona sura ya mama yule sehemu, lakini hakuwa anakumbuka kabisa ni wapi alipowahi kumuona, lakini hakujali sana, maana kwa watu maalum kama hawa ni kawaida sana kuwaona. Pia katika mapokezi hayo kuna jambo lilikuwa limetokea na kuwashangaza sana kina Frenki pamoja na familia yake. Lilikuwa ni tukio la yule mama ambaye sisi tunamfahamu kama ndiye Mama Soraya kusogea karibu na Higino na kisha kumpigia nusu goti. Mwanangu, kuanzia leo wewe pamoja na wazazi wako mnakaribishwa sana katika nyumba hii, alizungumza vile mama yake na Soraya, na Higino aliitikia kwa sauti yake tulivu na ya upole. Asante sana mama. Hapo zikalipuka shangwe na vigelegele zaidi, na kisha aliinuka na kuwaongoza wageni wake kuingia ndani bila Higino kujua kwamba hiyo ilikuwa ni moja kati ya taratibu za urafiki ama uchumba wa kiume unapotembelea kwa mara ya kwanza kwa wazazi wa kike. Hakika tukio hilo liliwashangaza sana babake pamoja na mamake Higino. Walikuwa wanaanza kushangaa wasijue kilichokuwa kinaendelea, maana hata walipomtazama Higino walimwona naye alikuwa anawatazama kwa mshangao tu, akionyesha fika kwamba alikuwa hajui lolote lililokuwa linaendelea. Taaribu ambaye hapo mwanzo hakuweza kabisa kuwaona wageni waliokuwa wamezuiliwa kuingia mle ndani, alielekea ndani kwake tu na kisha kujisoketea bangi yake kama kawaida, na kwa mawazo yake alikuwa ni kuhusu tukio litakalotokea usiku wa siku ile, tukio ambalo litamfanya auage umaskini kabisa, tukio la mamilioni ya pesa. Lilikuwa ni tukio la mamilioni ya pesa. Mara kaanza kusikia kelele na shangwe kutoka kwa kina mama zilikuwa zinatoka ndani kuelekea getini. Hapo akiwa na bangi yake mkononi akajivuta dirishani na kisha kuchungulia. Aliona kundi la kina mama likiwa linatoka nje, na dakika chache mbele akaona watu walikuwa wanaingia ndani. Walikuwa wameongozana na watu watatu ambao ni wageni kabisa. Taaribu alipowatazama wale wageni akajikuta akiwa anapatwa na mshtuko wa ajabu kweli kweli. Yule mzee si ananifahamu kabisa yule jamani, alijisemea vile Taaribu ambaye alishtuka sana mara baada ya kumwona mzee Frank ambaye kwa maelezo ya Soraya ni kwamba alikuwa ameshaenda polisi, na endapo angemuona kijana aliyetoa vitisho dukani kwake basi angeenda kumtolea taarifa polisi ili akamatwe. Hapo Taaribu akaona kabisa kwamba huo ulikuwa ni msala kwake, kwa hivyo akizubaa tu anakamatwa. Inabidi hapa nitoke nikazuge kitaa mpaka baadaye watakapoondoka ndo narudi. Alianza vile Taaribu kwa akiwa anavaa viatu vyake haraka kwa ajili ya kuondoka pale nyumbani. Hakuwaza kabisa kuhusu pesa ya kula wala njaa ambayo alikuwa nayo muda ule. Soraya naye yani ujanja wote anakuja kubebwa na mafala kama hawa kweli, Alizungumza vile taratibu kwa kulalamika vile na kulaumu, na kwa alikuwa anaendelea tu kuvaa viatu vyake na kuvuta bangi kama kawaida. Wakati huo Mahmudi alikuwa sebuleni tu na watu wawili watatu. Mmoja alikuwa ni mjomba wa Soraya ambaye alishafahamishwa juu ya ugeni ule. Walikuwa na usubiri tu wageni ambao walikuwa wameambiwa kwamba tayari walikuwa wameshafika pale nyumbani. Sasa Mahmudi akasogeza mdomo wake karibu na sikio la Jamari na kumnongoneza jambo. Jamari, naamini utakuwa na ufahamu sana watu hawa. Naomba uwe makini sana kuwasoma na kusikiliza majibu yao, maana nitawauliza maswali fulani fulani hivi na pia wanaruhusiwa kuwauliza maswali. Alizungumza pale mzee Mahmudi, na wakati ule ule wakasikia sauti tulivu iliyojaa nidhamu iliyokuwa inasikika kutoka upande wa mlangoni. Hodi jamani, na huku watu wote walikuwa wanageuza macho kutazama kule mlangoni. Jamali ambaye alikuwa anatazama kwa makini sana ili kuona kama anaweza kuwatambua wageni wale waliokuwa wameingia pale sebuleni. Aliweza kuona watu wawili ambao ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu na kijana wake kwa jinsi walivyokuwa wametofautiana umri. Na pia ukizingatia kwamba tayari alishajua kwamba wanaokuja ni baba na mama na kijana wao, kwa hivyo alikuwa ameshajua kabisa kwamba alikuwa ni baba na mtoto wake. Ukweli kabisa Jamari alitegemea kumwona kijana ambaye atakuwa anamfahamu kabisa, maana kuwa na Soraya sio jambo dogo kabisa, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwake. Alikuwa ni mgeni kabisa machoni mwake kijana yule. Hapo Jamari akamtazama mzee Mahmudi ambaye pia alikuwa anaamini kwamba atakuwa anamuona kijana huyu kwa mara ya kwanza, lakini alishangaa kumwona Mahmudi akitoa macho kwa mshangao sana, na alikuwa ameachama kwa furaha tu. Oh, kijana umekuja siku nzuri sana na tena wakati mwafaka kabisa, karibu sana kijana, alizungumza vile bwana Mahmudi kwa sauti iliyokuwa imejaa furaha huku akiwa anasimama, na kina Jamari walikuwa wanasimama pia kuwakaribisha wale akina Higino. Asante sana mzee, shikamoo, alisalimia vile Higino huku akiwa anapokea mkono wa mzee Mahmudi wakiwa wanaonyesha kufahamiana kwa karibu sana. Marhaba, karibu sana kijana, alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anamshika mkono mzee Frank. Asante sana mzee, aliitikia vile mzee Frank ambaye alifurahia sana kuona kijana wake alikuwa anafahamiana vizuri kabisa na mzee huyo tajiri mkubwa hapa Songea na Tanzania nzima pia. Walitumia dakika kadhaa kusalimiana na kisha walionyeshwa sehemu za kukaa na wao wakakaa vile vile. Karibu sana kijana, umekuja siku ambayo kikweli ni nzuri sana. Maana yule binti yangu niliyekueleza jana anakuja kutuonyesha mchumba wake hapa. Kwa hivyo ameshapata mchumba tayari, alizungumza vile Mahmudi ambaye alionyesha kwamba alikuwa na furaha kubwa sana na kwa alikuwa anamtazama Higino ambaye alikuwa anaonyesha kumfahamu na kwamba hakutegemea kabisa kumuona mahali pale. Ukweli wote waliokuwepo mle ndani walishangaa kidogo, maana walikuwa wanadhania kwamba Higino ndiye alikuwa ni mchumba mwenyewe wa Soraya aliyekuwa anasubiriwa. Imekuwa ni vizuri sana na pengine tungekuwa tumeshaingilia na kuvuruga mipango mingine, alizungumza vile Higino kwa sauti ya upole na kwa alikuwa anacheka kidogo. Hapo Mahmudi pamoja na mzee Frank wakacheka kidogo, maana alijua kabisa kwamba Higino alikuwa anamaanisha kitu gani. Ni kweli kabisa bwana, na tena sijui kama tungeeleweka hapa, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anaendelea kucheka tu, wakiwa wanazungumza kwa furaha huku anaendelea tu kuwasubiri wageni wao bila kujua kwamba wageni wenyewe ndio hao waliopo nao pale sebuleni, ambao pia hawakujua kabisa kama walikuwa wanajijua kwamba wao ndio wageni waliokuwa wanasubiriwa. Mara wakaanza kusikia kelele na shangwe za kina mama zikiwa zinahamia kule ndani, zilikuwa zinafuatiwa na kundi dogo la wanawake kuingia mle ndani na kukaa kwenye makochi, na kisha wengine walikuwa wanakaa kwenye majamvi, yani mazulia ya manyoya ambayo haya yalikuwa yamelala tu juu ya sakafu pale sebuleni katika nyumba hii ya kifahari ambayo ukiingia tu ndani lazima utavua viatu kabla ya kuuliza ama kuambiwa. Mke wa mzee Mahmudi alikwenda moja kwa moja mpaka kwa mume wake na kisha kumnong'oneza jambo. Tunaweza kuanza kusudi tumalize mapema watu wale waende makwao, alizungumza vile mamake na Soraya, kisha akaenda kumaliza vile vile pia kaka yake ambaye ndiye msemaji kama ambavyo ilikuwa kawaida. Mara baada ya hapo akaenda kukaa karibu na mama Higino ambaye kiukweli yeye ndiye alikuwa anashangaa sana kuliko maelezo, maana alikuwa anaona mapicha picha tu kwa jinsi alivyokuwa amepokelewa kule nje na akina mama wenzake na kupewa hongera nyingi sana, na alikuwa anaona dalili zote kwamba sherehe hii ilikuwa ni kwa ajili yao tu. Kwa hivyo akashangazwa sana na jambo lile, maana alichokuwa anajua yeye ni kwamba wanafika pale wanapata chakula cha mchana kisha wanaondoka na kurudi nyumbani. Lakini kila alipokuwa anamtazama mume wake, yani mzee Frenki, hakuna dalili yote ya kushangaa wala kushikwa na butwaa kama ambavyo alikuwa nayo Higino pamoja na yeye. Ndani ya kichaka chini ya mwembe mita kama 20 kutoka kwenye barabara, Mama Hilda pamoja na Bwana Njogopa, rafiki mkubwa sana wa mume wake Mzee Komba, tayari walikuwa wameshakunywa makopo kadhaa ya ulanzi ambako ndio kwanza ulikuwa unatoka mianzini, haujatiwa hata maji. Tayari pombe ilikuwa imeshapanda kichwani karibu kabisa na akili zao.
Na kubakiwa na akili ya kuanza tu kupapasana sehemu nyeti huku akiwa anapeana mate. Ni kama walikuwa katika bichi moja nzuri sana iliyokuwa na upepo mwanana. Maana ilifika wakati mpaka wakaacha wazi kabisa sehemu zao za siri ili kila mmoja aweze kuchezea ya mwenzake vizuri. Wakati Mama Hilda alikuwa anachezea dudu ya Njogopa, huku yeye alikuwa anachezea kikule chake kama kawaida na kujisikia raha kweli kweli. Haikuchukua muda mrefu Mama Hilda alitandika kanga yake chini. Tufanye mara moja basi alafu tuendelee na pombe, alishauri vile Mama Hilda huku akiwa anapandisha gauni lake mpaka kwenye kiuno. Ukweli hakuwa amevaa hata chupi mama huyu, na kisha alipiga magoti kubinua kiuno chake kwa juu na kuweka vyombo hewani kabisa. Hapo Njogopa alikenua meno kwa tabasamu la uchu. Alisogelea nyuma kwa mama huyu na kisha akazamisha dudu ndani na kazi ikaanza. Walipeana dudu kwa raha zote kama wapo chumbani hivi. Hawakujua kabisa kwamba mita chache kutoka pale ambapo walikuwa kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa anatoka shambani mtoni akiwa anatazama tu. Huyu alikuwa ni msichana Tatu. Msichana huyu alikuwa amepewa jina la utani kama Halikai. Alipewa kwa sababu kwamba hakuwa na utaratibu wa kukana jambo katika moyo wake. Kwa ufupi ni kwamba Tatu alikuwa ni chaumbea kweli kweli ambaye hakukaa sana. Alitoka mbio na kuelekea kijijini akiwa na lengo la kwenda nyumbani kwa Njogopa kumweleza mke wa Njogopa kile ambacho alikuwa amekiona kule maporini. Mlinzi aliishiwa pozi kabisa mara baada ya kuambiwa na bosi wake kwamba atapata adhabu yake kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, yaani kuwazuia wale wageni wasiingie mle ndani. Da, sio ni kwa nini nilikuwa najifanya mkaksi wakati watu wenyewe walikuwa naongea kwa upole kabisa. Alikuwa anawaza mlinzi ambaye kama ulikuwa humjui kwa jina basi alikuwa anaitwa Ndolite au Baba Ndolite, japo wenyewe walikuwa wanapenda kumuita Babu. Da, yaani kwamba nilikuwa namzuia mchumba wa Soraya kabisa kuingia ndani. Hakika babu alikuwa anajiona kwamba alikuwa ameshushuka kweli kweli. Lakini mbona watu wenyewe ni masikini. Kabla babu hajamaliza kuuliza, mara kama na taarifa akawa anakuja pale getini. Alikuwa anatokea kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa. Alikuwa anatembea kwa mwendo wa tahadhari kubwa kweli kweli. Babu, mtu yoyote akiniulizia mwambie kwamba sio kabisa. Alizungumza vile taarabu na kisha bila kuchelewa akatoka nje bila kujali njaa wala ukapa wa pesa ambao walikuwa nao. Hakujali wala kuwaza atakula wapi na wala atakwenda wapi kukaa mpaka muda ambao shughuli hii itakapokwisha. Yote hakujali kabisa taaribu. Mzee Komba aliyekuwa amelala juu ya kitanda cha hospitali, njaa ilikuwa inamuuma kweli kweli. Maana kutoka alipokuwa amekunywa uji asubuhi kule hospitali ya mjini hakuwa amekula kabisa tena hadi muda wa kunywa dawa ulikuwa umeshapita. Tayari maumivu ya kichwa alikuwa ameshaanza kumchachamanda kweli kweli mzee huyu. Yana mke wangu na binti yangu anaweza kunifanyia hivi kweli? Alikuwa anawaza pale kwa machungu sana mzee Komba ambaye sasa alikuwa anajutia tabia yake ya kuamua kumchukia mzee Frank ambaye hakuwahi kumtendea ubaya hata siku moja. Zaidi ni kwamba Frank pamoja na familia yake walikuwa wanamtendea aliyokuwa mema mara zote, na yeye kuamua kulipiza ubaya ambao matokeo yake ni hayo ya mganga kutembea na mke wake pamoja na binti yake. Na huku yeye alikuwa ameambulia tu mshtuko na kuanguka huku akiwa anaishia kupoza mguu pamoja na mkono. Wakati mzee Komba akiwa anaendelea kuanza na kujinungunisha vile, mara akatokea nesi akiwa anaingia pale akiwa amebeba sahani ya chakula mkononi. Mzee, nashindwa kabisa kuielewa hii familia yako, ni kwa nini wanakufanyia hivi? Alisema vile nesi huku akiwa anavuta meza akiwa anasogeza karibu na kitanda ambacho alikuwa amelalia mzee Komba, na kisha aliweka kile chakula juu yake. Yaani kutoka asubuhi tunawaeleza kwamba utakuwepo hapa zahanati, nimeenda tena kuwaeleza umeshafika kwamba unahitaji chakula, lakini wapi? Hawana hata dalili yoyote ya kuleta chakula. Alizungumza vile nesi kwa sauti ya masikitiko makubwa kweli kweli. Mama, kwa kweli nimepatikana. Mimi sikutegemea kabisa kama familia yangu mwenyewe watanifanyia hivi. Alizungumza vile mzee Komba kwa sauti iliyojaa huzuni na masikitiko kweli kweli. Lakini kwa kuwa tuko hapa hapa kijijini, nadhani hakuna kitu ambacho kitaharibika. Alizungumza vile nesi huku akiwa anatoka na kwenda kuchukua chupa ya uji na kikombe, ambapo hakutumia muda mrefu sana. Alirudi akiwa amebeba chupa ya uji pamoja na kile kikombe. Ukiachilia mbali taaluma ya unesi ambayo alikuwa nayo, lakini pia alikuwa na wanakijiji ambao alikuwa nao katika kijiji kile. Nesi alikuwa anahakikisha anamsaidia mzee Komba ambaye alikuwa anamchukulia kama mwanakijiji mwenzake, ambaye huyu sasa alimuinua pale kitandani na kumnawisha. Halafu mzee Komba alianza kula taratibu ndizi pamoja na utumbo, na tena alikuwa ameletewa na uji wa ulezi, siku hizi wanaita uji wa lishe, na tena chakula ambacho bila kuumwa pengine asingepata nafasi ya kukila siku za hivi karibuni mzee huyu. Wakati anaendelea tu kula, mara akaingia mama mmoja mtu mzima, japo hakuwa amemfikia mzee Komba kwa umri, lakini alikuwa amevalia mavazi masafi ya kike, gauni la kawaida tu, Na huku juu yake alikuwa amevalia vitenge. Jamani kaka, nini kimekupata jamani? Yaani toka juzi unaumwa unashindwa kabisa kuwatuma kina Hilda kuja kutujulisha? Alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti iliyokuwa imejaa lawama hivi. Ukweli mzee Komba hakuwa na jibu lolote juu ya hilo swali. Zaidi tu alianza kutoa machozi machoni mwake na kumshangaza sana huyo mwanamke ambaye alikuwa ameingia na kumuita kaka. Samahani mama, wewe ni ndugu yake? Aliuliza vile nesi akiwa anamtazama yule mwanamke. Ndio, mimi ni ndugu yake. Yaani ni ndugu yake watatu kutoka kwake. Yaani baba mmoja mama mmoja kabisa. Alijibu vile yule mwanamke ambaye kumbe ndiye yule dada. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye kumbe ndio dada yake na mzee Komba wa Makemba, ambaye huyu alipelekewa ujumbe na Gonyani kwamba aje haraka Ruhila. Kaka yake alikuwa anaumwa sana, kwa hivyo aje kumuuguza. Yule nesi akamsimulia yule mama kuanzia usiku wa juzi pale mzee Komba alipopelekwa pale zahanati akiwa amepoteza fahamu, na alikimbiwa na marafiki zake wote ambao walikuwa wamekuja nao lilipokuja swala la kumpeleka mjini, na jinsi mke wa Bwana Komba pamoja na binti yake walivyokuwa wamemtelekeza pia. Wacha niende nikamtafute wifi nijue ni kwa nini anafanya hivi, alizungumza vile dada yake na mzee Komba pasipo kujua kwamba wifi yake alikuwa katika lindi la burudani ya pombe pamoja na mapenzi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.